Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kitu ambacho nataka nikusogezee hapa ni kuhusiana na taarifa watu bwana wameanza kuibua wadhifa sasa. Wanasema kwamba sasa hebu tuacheni kujigamba pasipo kuoneshana wadhifa. Kila mmoja aoneshe wadhifa wake. Na hii hapa ni issue ya Zari pamoja na Fantana. Hii hapa ni issue ya Zari pamoja na Fantana. Watu sasa hivi wameanza kuchimbana mkwara kupitia wadhifa wao. Wadhifa wao, wadhifa wao. Wewe una wadhifa gani na mimi na wadhifa gani? Tudili na hapo kwanza. So jana niweza kukuletea Mange Kimambi alichokisema kwamba Zari sasa hivi kapata kiboko yake. Yaani Zari sasa hivi kapata mtu ambaye anajiweza na pesa, ametoka kwenye familia ya kipesa, pesa ipo, elimu ipo, kila kitu kipo. Yaani Zari kapata mtu ambaye hamuwezi kwa lolote kwa chochote. Anasema Mange Kimambi kwamba Zari alikuwa anawashambulia Watanzania na Waganda, wakishambuliana tu kidogo utasikia anawaambia maskini nyie, mnalala kwenye godoro moja watu 10, mnaumwa makunguni, machawa, manende, mnalala kwenye godoro ambalo limejaa mende, vitoto vyenu havisomi shule, vinasoma sijui shule gani gani, unajua zile. Kwa maana yake Mange Kimambi anasema Zari alikuwa akiwaambia hivyo Watanzania au Waganda, wananyosha mikono, wanasema huyu dada hatumuwezi kweli, huyu mdada ni hatari, huyu dada ana pesa. Unaona bwana, Watanzania wanabaki tu kusema haya bwana, kwa kuwa wewe tajiri, kwa kuwa wewe tajiri, unajua zile. Lakini sasa hivi amepata mtu ambaye yani ni si level ya kimaskini. Yani Mange Kimambi anasema hawezi kumuita poor wala peasant. Yani ni mtu ambaye ni rich pia, ni mtu ambaye pesa ipo, Fantana. Unaona bwana, mtoto mrembo kutoka Ghana. So hata mziki anafanya just for fun tu, si kwamba eti anafanya kama kutafuta pesa na nini riziki ndio ipatikanie mle, no. Yani anafanya mziki kama fun. Unaona bwana, kama yani ndo fani yake, anaipenda na nini, kama tu ambavyo ilivyo kwa watu wengine kwamba mziki ni moja kati ya passion tu, lakini si kwamba anategemea usukume maisha yake. Unaona bwana, ndio maana hata Zari anasema Fantana mziki ukimwangalia ni kama ameferi. Zari anasema mziki wako ushafeli wewe, lakini no, kumbe mtu anafanya mziki for funny. Unajua zile anafanya mziki kama tu passion na si kwamba ndo kazi yake ya kumuingizia kipato anayoitegemea 100%. Sasa watu bwana wamekuja na kuanza kuthibitisha yale maneno aliyoyaongea Mange Kimambi kwamba Fantana ametoka katika familia ya kidon, ametoka katika familia ya kitajiri sana, familia ya kitajiri mno, ambapo Zari Boss Lady hawezi kuingia kwa huyu mrembo hata robo. Kwanza hapa ukiingia tu, ukiingia maybe nenda Google, ukitaka kuthibitisha hilo, ukiingia Google ukasearch MP for Morocco, MP for Morocco, no, eti Morocco, MP for Jomoro, Jomoro, huko Ghana, utamkuta mamake Fantana ndo mtu ambaye yuko pale. Unaona bwana kwamba mbunge wa Jomoro, utamkuta mamake Fantana ndo ameshikilia lile jimbo. So ni mbunge by the way, ni mbunge ambaye anaitwa Dorcas, anaitwa Dorcas Tofi. Unaona bwana, Dorcas Afotofi. Unaona bwana, so huyu ni mheshimiwa kabisa, mamake Fantana ni mheshimiwa kabisa, ambapo tayari anamiliki, ni mbunge kule, anamiliki hili jimbo la Jomoro, jimbo la Jomoro, ni member of the parliament. Haya. Lakini pia unaambiwa hata familia, ukiachilia mbali na mama, baba pia ni mtu fulani ambaye ni msomi, pesa ipo. Kwa kiufupi huyu mrembo Fantana ametokea kwenye familia moja ya kitajiri sana. Mamake ni mbunge, member of the parliament, lakini pia ni mbunge wa jimbo hili la Jomoro, huko Ghana. Unaona bwana, kwenye Western Region. Haya, baada ya pale unaambiwa kwamba huyu mwanamke ni mdogo tu, mamake Fantana ni mdogo tu. Team Zari wanakuambia Huyu Zari the Boss Lady ana miaka 52 ambapo ni miaka 10 zaidi umri wa mamake Fantana. Yani manake Fantana, mamake Fantana ana miaka 42, Zari the Boss Lady ana miaka 52. Lakini natumaini hapa huyu mrembo, huyu mama, tuseme mama kijana, au sio? Ya, ndio maana nimesema mrembo kwa sababu mrembo sio tusi. Sasa huyu mama mpaka sasa hivi hapa nikienda kuangalia umri wake, kwa hiki ambacho amekiandika hapa, hawa ni timu Hamisa Mobetto, au sio? Ya, kwa hiki ambacho amekiandika timu Hamisa, manake huyu mama atakuwa na miaka 42 hivi. Kwa manake kama Fantana na miaka 25, yeye ana miaka 42, of course. Haya, 42, 45 tuseme hivyo. Lakini ni mtu ambaye ni mbunge na Fantana manake hapa anatokea kwenye familia moja ya kitajiri sana. Hapa wameweza tu kuandika kwamba haya jamani, haya jamani, nie timu wazee. Manake hawa ni timu Hamisa sasa wanaoita timu Zari ni timu wazee. Anasema njooni hapa na muintroduce kwenu Fantana's mother. Anasema kwamba kwanza kabisa muelewe umri wa huyo mzee wenu ni miaka 52 ambazo ni miaka 10 zaidi kuliko umri wa mamake Fantana. Anasema na huo ndo ukweli. Lakini kitu cha pili, Fantana ametoka kwenye familia ya high class education family. Anasema kwamba na familia yake ni influential family in Ghana. Unaona bwana, anasema kwamba sio kama nyie familia ya timu wazee. Anasema kwamba haya ambao kila siku mko kwenye social media kubonga bonga msiovielewa. Oh. Haya jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.